Karibu tena. Joseph Ndiwa, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 26 katika chuo kikuu cha Presbyterian, ameingia katika vitabu vya historia ya kijiji chake kwa uvumbuzi wa kipekee wa kituo cha redio chenye mawimbi yanayofika umbali wa mita 200. Kwa gharama ya shilingi 200 tu, Ndiwa ameunganisha vifaa vya redio vilivyoharibika na kuanzisha kituo kidogo ambacho sasa kitatambulika kama Kabwoyo FM.
Jua ndio unapata
Safari ya kuelekea eneo la Chebombai, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, inatufikisha katika kijiji hiki kitulivu ambako tunampata Ndiwa pamoja na wenzake wakiendesha kipindi cha redio kwa ufanisi. Katika hali ambayo huenda usiamini, wanatumia nyaya za kawaida zilizounganishwa kwa ustadi kutengeneza kituo hiki cha redio ambacho kimekuwa na ushawishi mkubwa hapa kijijini.
Kenye nimenunua hapo tu ni transistor na nilinunua tu shilingi 40. Transistor tu peke yake, kwa sababu hiyo ndio ina regulate the current flow na voltage. So inatakana yenye unajua iko sure inafanya. Then hizo capacitors nilikuwa nachomoa naiweka na itest vizuri kama inafanya na ipanga. So hii kitu yote, gharama hii kitu sidhani kama inaweza fika hata shilingi 200, kwa sababu ukiona hiyo waya ni shilingi 20, hii ingine ni shilingi 20. Battery hapo ni mtu tu alijitokeza akanipea hiyo battery aka nani
wa kidato cha nne watakuwa na
Hata hivyo, kwa mamake Alice Kiptoo, hili si jambo la kushangaza. Anasema kuwa Ndiwa tangu akiwa mtoto mdogo alionyesha dalili za kuwa mvumbuzi. Ndiwa hakusubiri kuwa na vifaa vya kisasa, bali alijitengenezea njia yake mwenyewe ya kufikia ndoto yake ya kuwa na kituo cha redio.
tafuta ile microphone ilikuwa imeharibika, nika scratch hizo vitu zote zenye zilikuwa hapo ndani, then nikaanza kupanga mwenyewe ile ma resistors, ma transistors na ma capacitors, of which sasa nimeconnect hizo vitu zote na microphone na jack pin ya simu. So nikichezesha hiyo ngoma kwa hiyo jack pin, inaingia kwa hiyo ma transistors, ma resistors na capacitors, then inaunda hiyo radio waves, then inakuwa transmitted kwa hewa. So
huku kwa studio huku
Kama ilivyo katika vituo vingine, Ndiwa ameajiri baadhi ya vijana wa kijiji, ingawa wengi wao hawana elimu rasmi ya wanahabari na wengine hawajamaliza kidato cha nne. Pamoja wanaendesha vipindi vya redio na kwa juhudi zao wanapata takriban shilingi 150 kila siku kutoka kwa michango ya wanajamii wanaounga mkono ubunifu huu.
Yenye inafanya
CEO wetu alizindua hii kitu, alitutafuta sisi kama wasaidizi wake, akatuajiri hapa hivi, akawa anatulipa, tunapata kitu kidogo jioni tukifunga kazi.
Kwa namna fulani, Kabwoyo FM imekuwa darasa la maisha kwa vijana hawa. Samuel Juma Barasa, mmoja wao, sasa anajulikana kama msomaji wa habari. Katika studio hii ndogo wanajifunza na kushiriki uzoefu, wakipata msukumo wa kufuata njia za kielimu zinazoweza kuwapa ujuzi zaidi katika wanahabari.
kutembea tembea
Huwa nachapa kama MC, fika hapo tena napata fiti yangu kidogo, tunakuanga na jamaa yangu mwingine anaitwa Olfa Kwemoi. Tukishikilia kwa MC ya sherehe, hiyo siku sherehe watu wanasema itaenda vizuri, lakini tusipokuwa wanasema hii sherehe ni mbaya. Alafu sasa nikakujanga naandika chini, naandika habari, najaribu kuifuatilia, naona vizuri. Kama sasa chief amekuwa mahali na amesema kitu fulani, watu wote wenye wanatoka hii Kabwoyo wakiwa Nairobi wanatumianga mi sana kupata information.
Ni safari ya matumaini na ubunifu kwa vijana wa kijiji hiki inayoshuhudiwa katika mawimbi ya Kabwoyo FM.
Sasa mida saa 4 nitakuwa nakupa kupa.
Frederick Mwitiriri, NTV.